See the African TV. Fresh, fresh news, news from SEETHEAFRICANTV.
Miongoni mwa silaha ambazo tunazitegemea sisi.
Ni Abdu.
Mimi leo sijafanya mazoezi. Wanacheza team B.
Mara ya mwisho uliishia kuvaa jezi?
Na leo sija train kwa sababu mpango wa kucheza sina, itacheza team B. Samatta hana uwezo wa kucheza na cream team kwetu. Hizi ni miongoni mwa silaha ambazo tunazitegemea sana kwenye mchezo wa kesho. Watu wanataka kusikia comments, kusikia hiyo game kesho.
Bwana, uko sawa sawa?
Yeah, I'm okay, I'm okay. Niko sawa.
Umejiandaaje kuelekea kwenye mchezo kama huu?
Nimejiandaa vizuri na kila kitu kwa kushukuriwa Mwenyezi Mungu.
Pumzi ya kutosha.
Za kumwagika paka nyingine sijui zimezagaa hapa watu wanaokota. Yeah.
Imani ni kubwa sana kwa upande wenu, watu wameiwekeza. Inaweza kulipa?
Yeah, kwa sababu naamini kikosi changu, naamini uwezo wangu, naamini uwezo wa kila mchezaji ambaye yupo kwenye team Kiba pamoja na bila kumsahau Wapanda.
Under 17.
Super striker. Tumia neno super striker.
Yeah. Super striker, bila kusahau super striker. So mchezo utakuwa mzuri, burudani zitakuwepo na magoli yatafungwa.
Vita imehamia Chamazi, uwanja tofauti kati ya viwanja vyote ambavyo mmewahi kuvitumia. Pengine test tofauti tuitarajie.
Kwangu mimi sio mgeni na kiwanja kile, ila Azam kama Azam.
Kwanza waambie ndio uwanja tunaupenda sisi team Kiba.
Yeah. Ndio uwanja tunaupenda sisi. Azam kama Azam ameona jukumu hili ni jepesi sana kulifanya kwenye upande wake, na ndio maana akatuambia timu Kiba wanangu njoeni nyumbani, akaturudisha wapi? Chamazi. So nadhani burudani zitakuwa ni za kutosha, tutegemee raha, burudani, kuenjoy na miziki mengine mbalimbali pia utaisikia na surprise ambazo zimeandaliwa.
Waahidi kitu wana Chamazi na wana Dar es Salaam.
Anachoahidi wategemee kupata kitu kizuri kutoka kwa timu Kiba, bila kusahau kwa
Super striker.
Bull Striker, Super Striker.
Super Striker. Na mimi mwenyewe nikiwemo pamoja na
Msikia?
Kashamaliza, mimi niongeze nini tena?
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Subscribe at SEETHEAFRICANTV. Thank you for watching See the African TV.